Amen, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana kwa wakati huu na majira mengine tena haya ambayo Mungu ametujalia. Tumepata neema yake ya kipekee na hatulichukulii jambo hili kawaida. Tunazidi kumtukuza Mungu kwa muda ambao anaendelea kuuwekeza kwenye maisha yetu, kwa namna ambavyo anaendelea kututunza, kwa namna ambavyo anaendelea kutusaidia, anaendelea kutupa pumzi, anaendelea kutuepusha na mabaya. Ahadi zake ni nyingi sana kwenye maisha yetu, anawaangamiza kabisa watesi wetu mbele ya macho yetu, lakini amekusudia kuendelea kutuheshimisha katikati ya watu ambao wakati mwingine walitukatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huruma za Mungu, neno lake linasema hivyo, ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku. Kila kunapokucha kuna rehema mpya za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine hatupaswi kuwa tunaendeshwa na mambo yetu ya jana ambayo yalitufanya tukwame, mambo yetu ya jana ambayo tulishindwa. Hatupaswi tukawa tunaamka na experience za jana. Neno la Mungu linasema msiyakumbuke mambo ya zamani na wala msiyatafakari mambo ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu nitatenda ama nitafanya jambo jipya nalo litachipuka, litachipua kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu atavifanya kwenye maisha yako ambavyo haukutegemea kabisa kwamba kuna msaada unaweza kuupata kwenye hayo mazingira. Lakini Mungu ni mwaminifu, yeye anaweza yote, hakuna jambo linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ratiba ya mfungo ambayo tunaendelea nayo madhabahuni. Mungu ni mwaminifu sana, neema yake ni ya kipekee. Leo tena tunakamilisha siku ya tano ili tuendelee kwenye hatua nyingine ya siku ya sita, na siku hii ya tano tulikuwa tunauombea mwezi wa tano. Unajua tunafanya hivi ili kulinda siku zetu za usoni, ili kuzilinda siku zetu za kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Hatupaswi kuishia na utaratibu wa kuiombea tu leo, halafu kesho ni lazima tuwe tunaiombea kesho, tunaombea mwaka mzima. Kwa hiyo utaratibu ambao Roho Mtakatifu ameuachilia madhabahuni ni kwamba tunauombea mwaka mzima ndani ya siku 12. Kwa hiyo tulianza na Januari siku ya kwanza, tumeendelea hivyo. Leo tunakamilisha siku ya tano na tunauombea mwezi wa tano, mwezi Mei, ili Mungu aingilie kati. Kama kulikuwa kuna mabaya ambayo shetani alikuwa ameyapanga, nikusaidie hiki kitu. Shetani ana tekniki nyingi sana, na anachokifanya shetani, anaweza akatengeneza mazingira leo ya kuharibu Disemba yako. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye na ananielewa. Shetani anaweza akatengeneza utaratibu leo ambao wewe una uwezo usiuone kama utaratibu wa kishetani. Unaweza usielewe kabisa kwamba hii kazi shetani amekuwekea mtego. Huwezi kuelewa kabisa kwamba haya mahusiano ambayo umeingia sasa hivi ni kwamba shetani amekuwekea mtego. Hauwezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni mnaweza mkawa mnapendana kabisa, ni wachumba wazuri. Mwanzoni unaweza kuwa unalipwa kabisa vizuri kwenye hiyo kazi ambayo umeipata. Mwanzoni kuna maisha yanaweza kawa mazuri kabisa, lakini kuna mtego ambao shetani ameutega ili kukuangamiza kwenye Disemba, ili kukuangamiza mwaka unaofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameanza vizuri, lakini jaribu kucheck maisha yao sasa hivi kwenye ndoa. Changamoto, hawakumsikiliza Mungu. Kuna watu wameanza vizuri kabisa kwenye kazi, wameapply na shetani akaona hapa ndo pa kumpatia huyu mtu. Shetani anaachilia nafasi ya kupata kazi. Sio kila kitu unachokipata kwenye maombi unahisi kwamba Mungu amekupa. Nisikilize vizuri. Shetani huwa ni mjanja sana. Huwa ndo anaamka mapema, anaanza mapema kujibu, kuleta kitu kama jibu, lakini sio jibu. Na kwa nini sisi tumekuwa tunapokea kitu chochote na mwisho wa siku kinakuwa na madhara kwetu? Kwa sababu hatujatengeneza mazingira na utaratibu wa kumsikiliza Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Na hapa nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Sasa kuna kitu nimekudokeza, nadhani Mungu akitupa neema nitakuja kukufundisha mbele ya safari, kwamba mara nyingi sana shetani huwa anaachilia majibu ya maombi yako na wewe unadhani kwamba ni majibu kutoka kwa Mungu. Shetani analeta kitu kama jibu. Umeomba sana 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 upate ndoa, upate mume, upate mke. Jaribu kucheki majibu yanayokuja. Na ndio maana natamani wakati wote tuwe na macho ya rohoni, tuwe na access, tuwe na uwezo wa kumsikiliza Mungu, kwamba Mungu sasa amesema nipokee, utapokea. Mungu sasa amesema nijiandae, utajiandaa kupokea. Na jibu ambalo sio sahihi utalijua kabisa tu, hili sio sahihi, hapa nina sababu ya kukwepa. Unajua Mungu ni mwaminifu sana, na shetani huwa anacheza na matamanio yetu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Shetani huwa anacheza na shauku zetu. Mtu unaomba, una shauku ya kutosha kabisa, umechoka kuwa single, umechoka, miaka inaenda, umri unaenda, unatamani, unajua una ile shauku ya ndani, unatamani kabisa na wewe upate kazi, unatamani kabisa na wewe upate ndoa, unatamani ile shauku. Shetani huwa anacheza na shauku zetu, anakuletea watu, unaona kama ni sahihi kabisa, anakuletea watu, anapitisha watu mbele yako wenye vigezo vile vile wakati mwingine ambavyo ulikuwa unavitaka, na wewe unakurupuka kwa bahati mbaya, unasema yes, ndo huyu nimempata, ndo huyu nimempata, ndo kazi hii nimeipata, ndo biashara hii kumbe inatiki, mambo haya kumbe kuna ubaya ambao utafuata muda si mrefu, utafuata muda si mrefu. Na wengi wanaingia kwenye huu mtego kwa sababu wamefeli kuisikia sauti ya Mungu, wamefeli kutega masikio yao ili waweze kumsikia Mungu. Tumekwama hapo. Nataka leo nikufahamishe njia za kumsikiliza Mungu, Njia za kumsikiliza Mungu. Na leo tutaanza nazo tatu. Asubuhi nilikusomea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume namna ambavyo Petro na Yohana waliwajibu wale watu kwamba ni vyema kuwasikiliza ninyi na si Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na usikivu mbele za Mungu, hasa kwa nyakati hizi ambazo dunia imeharibika sana. Sio mambo yote unayoyaona ni mema mbele zako. Sio watu wote waliokuzunguka ni wema kwenye maisha yako. Sio mazingira yote ambayo uko nayo ni mema. Sio mahali unapoishi kuna wema. Kila kitu kimeharibika. Shetani ameweka mtego maeneo mbalimbali. Shetani ameweka mitego mashuleni kwa ajili ya watoto. Shetani ameweka mitego kwenye nyumba za kupanga. Shetani ameweka mitego kwenye ardhi mbalimbali ambazo watu wananunua. Shetani ameweka mitego kwenye maeneo ya biashara ili usifanikiwe. Shetani ameweka mitego kwenye watu wanaoomba kazi, kwenye kazi, ofisi mbalimbali, kwenye viti ambavyo unakwenda kukalia. Shetani ameweka mitego huko mapema kabisa, mapema kabisa, mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda niliupata, mtu alionyeshwa kwenye ndoto na muhifadhi kwenye ofisi anayoifanyia kazi. Huwezi amini vitu ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi amini. Huwezi amini. Alionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto. Alionyeshwa kwenye ofisi yao. Ile ni ofisi ambayo inapokea wateja wengi sana, wengi sana. Alionyeshwa pale mlangoni kuna shimo kubwa sana. Shimo kubwa sana. Shimo kubwa sana. Sasa unaweza usielewe lile shimo, watu wanapita hawaoni, watu wanapita hawaoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna shimo kubwa sana pale pale mlangoni. Unapofungua tu mlango kuna shimo kubwa sana. Hasa hivi vitu hauwezi ukavielewa, na usipokuwa na ulinzi mkamilifu wa kimungu, usipokuwa na access ya kumsikiliza Mungu na akupe maelekezo, utajikuta unahangaika sana. Aidha ni mfanyakazi kwenye hiyo ofisi, lakini pia hata kama ni mteja, imagine utajikuta unahangaika sana. Hauko salama bila kuongozwa na kuisikiliza sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako. Nataka nikufundishe kabla hatujaingia kwenye maombi, naona muda unazidi kwenda. Kabla hatujaingia kwenye maombi, nikufundishe njia za kumsikiliza Mungu. Na nataka nikutajie njia tatu kwa leo. Njia za kumsikiliza Mungu. Na tutaenda na maandiko kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu ni mwaminifu. Leo tuko siku ya 5, tunaenda mpaka siku 12 kuombea mwaka huu mzima. Na kama kuna mitego yoyote ambayo adui ameitega, labda hajaitega leo, labda ameitega leo lakini tuanguke kesho, basi tunaitakasa kesho yetu. Labda ameitega leo lakini tuanguke mwisho wa mwaka, basi tunautakasa mwisho wa mwaka. Yaani na sisi tunatanguliza maombi yetu mbele yetu. Tunatanguliza ulinzi wa kimungu mbele yetu. Yaani kama kuna mitego, kuna hila mbalimbali ambazo adui amezipanda, Bwana Yesu asifiwe, zisifanikiwe kwa jina la Yesu. Na haya ndo mamlaka tulionayo ya kutamka, ya kuharibu na kupinga mipango yote ya adui, mipango yote ya hila za kuzimu, mipango yote ya laana na mikosi mbalimbali ya ibilisi kwenye maisha yetu. Hayo mamlaka tunayo, na una ujasiri kabisa wa kutamka vitu. Nisikilize vizuri, una ujasiri kabisa wa kutamka vitu na vikawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Si tu kuomba, nisikilize vizuri. Kuna watu kwa bahati mbaya kwenye ratiba za mifungo wamekuwa wakizingatia sana swala la kuomba. Yaani swala la kuomba wanalipa asilimia zaidi ya 90, of which is not bad. Sio mbaya kabisa, nisikilize, sio mbaya kabisa. Swala la kuomba liko pale pale. Swala la kufunga na kuomba liko pale pale. Lakini kuna kanuni nataka nikufundishe leo. Labda haujawahi kuisikiliza, labda haujawahi kuielewa, labda haujawahi kuisikia. Kuomba sio mbaya kipindi cha kufunga, lakini nikufundishe nini maana halisi ya kufunga. Kufunga ni kujinyenyekesha mbele za Mungu na kuwa na utayari wa kusikia kutoka kwake. Kufunga sio tu utaratibu wa kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu peke yake, hapana. Kufunga ni utaratibu wa kujinyenyekesha, kusarenda, kuutiisha mwili wako ili mwili wako upate access ya kuisikia sauti ya Mungu na kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Kuomba kupo pale pale, lakini zingatia sana kwa nini unafunga. Hatufungi ili tuombe, tunafunga ili tusikie maelekezo ya Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, asa I say, okay, sawa. Kwa sababu sasa tumejikuta tunaingia hapa, lakini Roho Mtakatifu alisema na sisi kuhusiana na swala zima la ndoto, hasa kwenye kipindi hiki cha kufunga kwenye hizi siku 12. Alisema na sisi kuhusiana na watu ambao wataota ndoto ama wanaota ndoto kwenye hizi siku. Hasa huu utaratibu utakuja, utaratibu utakuja. Kuna namna Roho Mtakatifu atatusaidia, tutaanza kujua. Kuomba kuko pale pale, mtu wa Mungu, lakini kusoma Biblia ni jambo la muhimu sana ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwa wewe kusikia anataka ufanye nini, anataka uzungumze nini, anataka useme nini, anataka ushughulike na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya rohoni. Yeye ndo anajua kesho zetu, yeye ndo anajua wiki ijayo, yeye ndo anajua mwakani, yeye ndo anajua mambo ambayo sisi hatuyaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofunga na kuruhusu kumsikiliza Mungu, yeye ndo anakuelekeza uombe maombi ya aina gani Kuna hili neno, ngoja nikusaidie. Mtumishi wa Mungu rafiki yangu ameshawahi kulitamka. Alisema kipindi ambacho unajisikia kuomba ni kipindi kizuri cha kuomba. Kipindi ambacho unajisikia kuomba. Lakini kipindi ambacho haujisikii kuomba ndo kipindi kizuri zaidi cha kuomba. Kwa sababu kiu ya kuomba inapokatika, adui ameanza kucheza na maisha yako. Utaratibu tulionao sisi wana wa Mungu ni utaratibu wa kumpendeza Mungu, ni utaratibu wa kuomba, wa kuishi maisha matakatifu. Ukiona hauna kiu ya kuomba, ndo kipindi kizuri sana cha kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Ingia uombe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akitamani sana kuachilia maelekezo yake kwenye maisha yetu, lakini hatuna sikio la kusikia. Mungu amekuwa akitamani sana kuachilia mafunuo mbalimbali, lakini tuko bize na kuomba. One way, tuko bize na kuomba. Hatuna muda wa kumsikiliza na yeye anataka atuelekeze nini. Natamani leo tubadilike. Kama wewe ni mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, natamani tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupitishe kwa haraka njia za kumsikiliza Mungu. Njia za kumsikiliza Mungu. Jambo la kwanza ni kupitia neno lake, Biblia. Neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna mafunuo ya Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna pumzi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Niseme nini juu ya kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17? Naomba nikusomee. Neno la Mungu linasema, na kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni njia ya kwanza. Biblia ni ramani, unajua. Biblia ni mwongozo wa maisha yetu. The way unasoma Biblia ndio the way ambavyo unajua unatakiwa uishi maisha ya aina gani kiroho. The way ambavyo unasoma Biblia ndio unapata urahisi wa kumjua Mungu zaidi na maelekezo yake. Leo hii tukiwaambia watu kuhusiana na kufunga, wanaona uzito kwa sababu hawajui neno la Mungu linasema nini kuhusiana na kufunga. Hilo ni tatizo kubwa sana. Leo tukiwaambia watu kuhusiana na sadaka, wanapata uzito kwenye mioyo yao kwa sababu hawajui Biblia inazungumza nini kuhusiana na sadaka, kuhusiana na sadaka za shukrani, kuhusiana na mafungu ya kumi, kuhusiana na sadaka. Watu hawajui kwa sababu hawasomi Biblia. Leo hii tukizungumzia kuhusiana na mtu kuamka usiku kuomba, anachukulia kawaida kwa sababu hajui Biblia inazungumza nini kuhusiana na maombi ya usiku. You don't understand. Watu hawaelewi kabisa. Mungu atusaidie. Tutazidi kufundisha sana hili somo la namna ya kumsikiliza Mungu ili tuweze kupata uelewa zaidi, lakini kwa sababu leo tuko kwenye ratiba ya mfungo na tunatamani tuingie kwenye maombi, naomba kidogo tukimbie kidogo. Hiyo ni njia ya kwanza, kusoma Biblia. Lakini njia ya pili ni maombi, kitu ambacho tumefanikiwa sana. Tunaendelea sana kuomba. Tumekuwa waaminifu sana kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 18, yako maelekezo mazuri hapo yanayotupa ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo. Neno la Mungu linasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la tatu ni kutafuta ushauri wa kimungu kwa watu wa Mungu. Kutafuta ushauri wa kimungu kwa watu wa Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambaye mara nyingi umekuwa ukiniuliza maswali. Kuna watu wanauliza, mimi msichana, mimi ni mwanamke, nipo kwenye hali hii, inawezekana nikaendelea kufunga, mimi nina changamoto hii. Huyu anauliza, mimi nina hali hii. Wamekuwa wakiuliza maswali mengi mengi mengi. Mungu akubariki sana. Na nimekuwa nikijitahidi kuachilia majibu sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyonielekeza. Lakini hili ni jambo la muhimu sana. Na kupitia njia hii utapata kumsikiliza Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna namna utakuwa unafunuliwa vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa kwako na adui. Ulikuwa huelewi, lakini ukimuuliza mtu wa Mungu, ukimuuliza mtumishi, utapata maelekezo mazuri. Kitabu cha Mithali 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo litaendelea, lakini naomba tuingie kwenye maombi kwa ufupi kabisa. Nadhani tumeelewa hili jambo. Naomba tuingie kwenye maombi kwa ufupi kabisa, lakini hili somo litaendelea. Litaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya ruhusa ambayo umetupatia kama watoto wako, tupate nafasi ya kujifunza kwenye madhabahu yako takatifu. Umeendelea kuwa mwaminifu Yesu Kristo. Umeendelea kumruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha kwenye madhabahu yako. Asante kwa ajili ya hekima na maarifa ambayo umeweka ndani yangu. Asante kwa sababu umeruhusu niachilie kwa kila aliyetega sikio lake sasa hivi kusikia. Bwana, naomba usinyamaze kimya. Kuna mabadiliko ambayo kiukweli tunayahitaji. Kuna maisha ya kawaida ambayo tumeendelea kuyaishi na tumeshindwa kuruhusu Sauti zisikike, sauti zako zisikike kwenye maisha yetu. Tumeshindwa kusikia unasema nini juu ya maisha yetu. Tumeendelea kuomba kila siku, kitu ambacho ni kizuri, lakini tumeshindwa kutafuta namna ya kukusikia. Unazungumza nini juu ya watoto wetu? Unazungumza nini juu ya ndoa zetu? Unazungumza nini juu ya mahusiano tulionayo? Unazungumza nini juu ya biashara zetu? Unazungumza nini juu ya kazi tunazoziomba? Ofisi tunazofanyia kazi ni sahihi? Biashara tunazofanya ni sahihi? Mahusiano tulionayo ni sahihi? Kuna vitu vingi Jehova ambazo tunatamani tusikie mwongozo wa sauti yako ukisema na maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya shetani ameshikilia fahamu zetu, ameshikilia masikio yetu, na hakuna namna yoyote tumeweza kusikia. Baba, tunaomba toba mbele zako. Naomba toba kwa niaba ya kila mmoja kwenye madhabahu hii. Naomba toba kwa niaba ya washirika wote wa madhabahu yako ya Siri za Biblia. Bwana, naomba ukaanze upya na maisha yetu kwa mwaka huu, mfalme wa amani. Tunatamani kusikia ukisema nini juu ya maisha yetu. Tunatamani kusikia ukizungumza nini juu ya maisha yetu. Na ikawe heri Bwana, kila iitwapo leo tuwe na access ya kusikia unazungumza nini kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna nyakati tumekuwa tukienda kimazoea. Kuna nyakati Bwana tumekuwa tukiingia kwenye mahusiano kimazoea. Kuna nyakati tunaomba kazi kimazoea. Ziko biashara tunazianzisha kimazoea. Yako maisha tunaishi kimazoea. Lakini kumbe kuna utaratibu wa kimungu ambao kuna maelekezo tunatakiwa tuyafuate. Baba, katika jina la Yesu tunatamani tuanze na wewe, na ikawe heri kwenye maisha yetu Bwana, na ukaanze kusema nasi. Kama ni kwenye ndoto, kwa jina la Yesu ikawe hivyo. Kama ni kwenye maono, kwa jina la Yesu ikawe hivyo. Lakini Bwana ukaseme na maisha yetu, na tukaisikie sauti yako kupitia neno lako ambalo tunalisoma kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Asante kwa sababu tuna mahitaji mbalimbali madhabahuni, lakini Bwana tunahitaji kusikia sauti yako ili tupate maelekezo ya namna ya kupokea majibu ya maswali tulionayo mbele zako. Tupate maelekezo ya namna ya kupokea majibu ya maombi yetu ambayo tunaomba mbele zako. Katika jina la Yesu. Tunauombea mwezi wa 5 Bwana, lakini pia tunauombea mwaka mzima. Tupate neema ya kusikia sauti yako kwenye maisha yetu, neema ya kusikia sauti yako. Watu wako na waendelee kuuliza Bwana, watu wako na wasipate mashaka tena juu ya maisha yao. Katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kushiriki mfungo wa siku ya leo. Tumekamilisha. Kesho tena tunaendelea, itakuwa ni siku ya 6, lakini nakusisitiza somo hili nimelifupisha sana sana sana. Njia za kumsikiliza Mungu, anasema nini juu ya maisha yetu. Somo hili litaendelea. Somo hili litaendelea. Hakikisha unaendelea kubaki na sisi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Unaendelea kuachilia sadaka za shukrani ambazo tulitoa maelekezo tangu awali kabisa, lakini Mungu akubariki. Unaendelea kuachilia sadaka za mfungo huu. Unatengeneza mazingira ya Mungu kujibu kiurahisi zaidi kwenye maisha yako. Ni kanuni ya kimungu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.
Atakubeba. Uweza mamlaka vyote.